Kuna tofauti kubwa sana juu ya neno uhuru na linavyozungumzwa leo kwenye jamii ya Wanaafrika Kusini. Neno hili limekuwa likihubiriwa tu na wanasiasa pale wanapotaka kukamilisha azma fulani kiasi cha kuwapendeza wengi miongoni mwetu kudhani kwamba tupo kwenye bustani ya matunda mbivu. Lakini pale tunaposimama juu ya udongo wetu uliojaa vumbi, wenye jamii iliyogawanyika na isiyobadilika, lazima tujiulize maswali fulani. Je, mti wa uhuru tunaohubiriwa upo wapi? Na kama matunda uhuru yapo kweli kama tunavyoambiwa, kwa nini basi sisi hatuwezi kuyaonja? Leo imepita miongo kadhaa toka tulipokomesha rasmi ubaguzi wa rangi. Mapambano yetu ya kukata minyororo ubeberu yanasalia bado kama sehemu yetu ya kwanza ya kumaliza dhiki na simulizi ndefu za wakoloni. Wakati ule Nelson Mandela alituambia, kwa kuwa kwetu huru sio tu kwamba tumevunja minyororo wa beberu, lakini kwa kuishi katika njia inayoheshimu uhuru wa wengine. Leo tujiulize, je, sisi kama taifa bado tutazingatia ukweli huo au tumekariri tu sehemu ya hotuba hiyo bila kuzingatia maana yake? Mzee wetu Oliver Tambo naye alitukumbusha mara kwa mara kuwa vita vya kupigania uhuru lazima viendelee hadi pale tutakaposhinda. Cha ajabu leo tunatetemeka kama redio iliyoishiwa betri na kupuuza kabisa usia huu. Mpigania uhuru mwingine mzee wetu Walter Sisulu aliwahi kusema ni kanuni ya maisha kutatua matatizo katika wakati ule anapojitokeza. Cha ajabu leo sisi licha ya shida zetu nyingi, lakini tumejiweka pembeni na kukunja silaha zetu, tukipuuza matakwa ya haki. Leo ndio muda wa kutambua kwamba ukombozi wa kweli unahitaji uwajibikaji wetu sote ili kubadilisha tabaka hili la zamani. Tunaendelea kukariri misamiati ya ukombozi huku tukiendelea kung'ang'ania mifumo ya zamani. Benki na nyaraka zao zinatutaja sisi wa Afrika Kusini kama ni watu matajiri, maskini. Kumbe sisi wenyewe tuliopo kwenye bustani hii tunajua bustani hii ni tasa. Mandhari ya uchumi wake bado haijabadilika licha ya mapinduzi tuliyoyafanya. Leo nyayo za ukombozi tunaziona, lakini cha ajabu matunda ukombozi huu hatuyaoni. Katika kivuli hiki cha kutisha, tuna hatari ya kuwa watu wanaopigia chapuo uhuru bila kuwepo kwa uhuru wenyewe. Uhuru wako na wangu hauwezi kutenganishwa, Mama Winnie Mandela alituhusia. Sote tunajua kwamba maisha ya mama huyu yalikandamizwa na wale wenye chuki. Hata na hivyo, maneno yake haya hatuwezi kuyatenganisha na yale ya George Orwell aliyesema, ikiwa hatutang'oa mashina ya zamani na kupanda tena sisi sote, hata wale wanaoishi nyuma kuta ndefu na vyumba vilivyo salama, sote tutabaki maskini kiroho, kwani tunachoita uhuru ni mazigazi tunayoweza kuyaona kwa mbali. Mwisho wa kunukuu. Nebi Mildred Holo, kiongozi wa jukwaa la wanawake wa UWCO, alifafanua wazi kabisa pale aliposema, kama hatuwezi kufanya kazi katika shamba letu la pamoja, ikiwa tutakataa kumwagilia mizizi yake, basi kile kinachokuwa kamwe hakitawahi kulisha njaa yetu sote kwa usawa. Mwisho wa kunukuu. Ni dhahiri maneno yake haya yamegongelea msumari katika kiini cha shida zetu. Hakuna mti wa maajabu, hakuna maua ya kipekee wala kimiujiza ambayo yataangusha matunda matamu kwenye mikono yetu. Badala yake lazima sote tuunde na kutunza bustani hii sisi wenyewe. Lazima turutubishe udongo wake kwa sera zinazoponya badala ya kuchochea asidi ya ukosefu wa usawa. Lazima tumwagilie mizizi yake kwa mazungumzo ya dhati, ujasiri na busara nyingi, na sio maneno matupu. Mshairi Nicky Giovan katika mashairi yake lazima angetuambia, lazima kwanza tutaje kile tunachohitaji, kukikuza kile tunachotaka na kuking'oa kile tusichopenda. Naye James Baldwin alitukumbusha kuwa ukombozi ni sawa na kuzaa kwa uchungu, lakini kamwe ukombozi sio mwisho wa sherehe. Tukijigamba kwa uhuru huku bustani yetu ikiwa na mizabibu mingi yenye sumu, ni kujidanganya sisi wenyewe. Hata na hivyo bado tunaendelea kujidanganya, kwani tunaendelea kukaa chini ya mti wa matunda usiokuwepo. Midomo yetu inaendelea na maombi huku tukiongoja utamu wa matunda usioweza kuja wenyewe. Leo ni lazima sote tujue wazi, ikiwa tutakataa kubomoa kibanda cha ukosefu wa haki na ikiwa tutashindwa kubadilisha muundo ambao ubaguzi wa rangi uliuacha nyuma, basi tutaendelea kukariri mistari ya uhuru tupu juu ya kikapu kisicho na kitu. Huu ndio ukweli na chaguo ni letu. Je, tuendelee kujifanya tupo kwenye shamba lenye wingi wa matunda huku tukilamba vumbi, au tuanze kazi ngumu ya kulima na kupanda tena miti halisi ya matunda? Leo lazima tukatae kwa nguvu zote wale wanaotumia neno la uhuru kana kwamba ni sarafu anayoweza kupewa kila mtu, kumbe sivyo. Leo tuambiane na kusisitizana juu ya jambo moja tu, nalo ni kulima kwa haki na kwa pamoja shamba letu kubwa la matunda ambalo litalisha kila nafsi bila kujali jinsi ilivyoainishwa huko zamani. Ndugu zangu, ni kupitia juhudi zetu za pamoja tu ndipo tunaweza kupata uhuru na usawa.
Afrika Kusini inaweza kuwa bustani nzuri isiyokuwa na mfano ikiwa sote tutakubaliana kuishi pamoja juu ya udongo wetu huu, na tukubaliane kuwa hakuna atakayeonja matunda uhuru isipokuwa lazima sote tulime pamoja juu ya ardhi yetu hii mpya. Tunyweshe miti yetu toka visima virefu vya uadilifu na tugawane mavuno yote kwa usawa. Tusipofanya hivyo, shamba la matunda siku zote litabaki kuwa la kufikirika. Matunda hayatanawiri milele na ahadi ya uhuru itakuwa kelele tu ambayo itang'olewa na upepo. Mwisho, lazima sote tutambue maendeleo tuliofikia kuelekea bustani nzuri ya ndoto zetu. Kwani ni kwa kutambua mafanikio yetu ndivyo tunaweza kupata motisha kuendelea na safari yetu ya kuelekea uhuru na usawa.